Naam, sasa tuelekee kaunti 005 ambapo wahudumu wa bodaboda, magari na boti katika kivuko cha Mokowe huko Lamu wanalalamikia mazingira duni ya kufanyia kazi kutokana na ukosefu wa maegesho na sehemu za maliwato. Hali hii inasababisha misongamano ya mara kwa mara katika kivuko hicho. Abdurrahman Hassan anatupatia taarifa kamili.
Kivuko cha jeti ndio mwisho wa usafiri wa magari na mwanzo usafiri wa maboti katika kaunti ya Lamu. Wahudumu wa maboti zaidi ya 200 pamoja na wale wa magari wanalalamikia mazingira mabaya ya kufanyia kazi.
Twaomba bwana serikali ituwekee, itutengee mazingira mazuri, mahali pa boda, kivuli pia hatuna. Mazingira ya kazi watu wanahangaika, jeti hatufai hata kuitumia hii ambayo nimesimama mimi hapa, wengine wakija wanaondolewa.
Hatuna mahali pa kukaa, tukiweka parking wanakuja wanatuharass, wanatusumbua, wanatuvuta, wanatuchukulia funguo za pikipiki. Hata mimi yangu tayari nishachukuliwa funguo, funguo yangu iko station sasa hii kuna miezi 2 iko hapo.
Hapa hii sehemu inaleta ushuru mwingi sana, lakini ukiangalia hii sehemu inakaa vibaya sana. Watu wa bodaboda wanalia, mvua ikinyesha hapa hakuna biashara inaendelea. Bodaboda inabidi waende kujificha kwa maduka na maduka yanaendelea na biashara zao. Wajengewe shedi yao.
Kuna watu pia wanabeba miti kule, wataka watengee mali kwao pia wanasumbuliwa pia vile vile. Sasa kwa hivyo watu wa boda sisi twaomba kivuli mahali pia tustirike, jua lisituchome.
Tunashindwa hii parking tunalipishwa ni ya nini wakati hatuna stage mahali ya kupaki magari. Kikubwa cha zaidi tukiambia watu wa county wanatuambia hii ground sio ya kwao, ni ya KPA. Sasa tunashindwa KPA ikiwa ndio wenye hii ground, watu wa county wanatulipisha parking ya kazi gani?
Licha ya wahudumu hawa kulipa ada za maegesho katika eneo hili, bado wanalazimika kuegesha gari mahali popote, jambo ambalo husababisha msongamano mkubwa wa abiria pamoja na magari. Hivyo basi wameitaka serikali kuingilia kati na kusuluhisha shida hii. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.